Ninachoamini mimi, kufanikiwa kweli ni kutimiza malengo yako kwa ufanisi na kwa wakati, lakini mafanikio hayo yakupe amani moyoni mwako. Peace of mind. Peace of mind. Vinginevyo utafanikiwa kwa mrundikano wa fedha huku ukitengeneza tatizo kubwa zaidi la msongo wa mawazo na ukosefu wa amani ya moyo. Hivyo mafanikio ya njia ya mkato ni mafanikio feki yanayokuja na matatizo mengi mazito zaidi. Kwa utangulizi huo mrefu, naamini utanielewa zaidi ninapokupitisha kwenye hizi nyuzi za kibabe, siri za wazi za mafanikio ya kweli katika maisha. Jiamini. Jambo kubwa kabisa katika kufanikiwa ni kujiamini. Mafanikio ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe. Hivyo kujiamini ni msingi mzuri utakaokufanya ujitambue uwezo wako katika kufanya jambo fulani. Amini uwezo wa kufanya jambo hilo uko mikononi mwako na si kwa mwingine yoyote. Usijishughulishe, jipime kwa mengi mazuri unayoweza kuyafanya. Ikatae roho ya kujiona huwezi. Mafanikio yanaanza na wewe mwenyewe. Chukua hinti namba 1. Thubutu. Hii ni siri kubwa ya pili katika misingi ya mafanikio. Neno hili pia ni msingi wa pili mkuu wa mafanikio. Uoga wa kuthubutu ni kikwazo kikuu kinachowadhuru na kinachowarudisha watu wengi nyuma na kujikuta hata kuanza safari ya mafanikio hawawezi. Jambo lolote zuri na kubwa huwa gumu kufanya na rahisi kuhisi haliwezekani. Usikubali kushindwa bila kujaribu. Thubutu kwa dhati na weka nguvu yako ya akili yako yote katika kuthubutu huo. Hata hivyo katika uthubutu huo unapaswa kupima vizuri ili uchukue calculated risk na sio just a risk. Panga na tekeleza kwa vitendo. Watu wengi wamekuwa wakiwa wanapanga kwa maneno tu. La hasha. Msingi wa mafanikio unakutaka ni lazima upange kwa vitendo. Kumbuka, ukishindwa kupanga ujue umepanga kushindwa. Kuwa na mipango inayopimika na kutekelezeka kwa kiwango cha juu. Usiwe na mipango tu mikubwa ambayo hata utekelezaji wake hauwezekani. Unapopanga fikiria wapi utapata rasilimali na jinsi ya kutekelezeka. Lakini pia mpango wako ukupe uwezo wa kutathmini na kujipima mwisho wa kazi hiyo. Hata hivyo, mipango haitakuwa na maana kama hutaitekeleza kwa ufanisi. Ukishindwa kutekeleza mipango yako, rudi angalia ulipotekeleza ili ujirekebishe na sio kufuta mpango mzima bila sababu za msingi. Tengeneza mtandao na wasiliana. Hapa tunazungumzia network. Je, wewe una wazo na unataka ulifanye vipi? Hii ni moja ya misingi ya kujiamini ama kuleta mafanikio. Mafanikio yanasema ni lazima utengeze mtandao na uwasiliane na watu. Mtandao ni kama daraja au miundombinu ya kuyafikia mafanikio. Hakikisha haujifungi kwenye dunia yako peke yako. Hakikisha kila unayekutana naye na kupata nafasi ya kumfahamu kama mtu anayeweza kuwa sehemu ya daraja bora kwa namna au nyingine, anakuwa sehemu ya mtandao wako. Lakini kuwa na mtandao wa watu pekee hautoshi kama hautawasiliana nao. Kuwasiliana na mtandao huo ni kufanya uwe active siku zote, ili usionekane kama unawatafuta wakati ukiwa na shida tu. Aidha, unapaswa kujipima kwa kuangalia watu wangapi wanakufahamu wewe zaidi ya watu wangapi unaowafahamu. Kwa mfano, wewe unamfahamu mkurugenzi wa kampuni A. Jiulize, je, yeye anakufahamu? Kama hakufahamu, basi yeye siyo sehemu ya mtandao wako. Lakini pia Angalia mawasiliano yako ya siku, wangapi umeongea nao kuhusu wazo la biashara au kazi. Kuwa mkweli au mwaminifu. Hizi ni siri kubwa zaidi ya zote. Japokuwa nimeiweka mwisho, lakini inafanya kazi kushinda zote ambazo nimezielezea hapo awali. Usipokuwa mwaminifu na mkweli, huku utaona mambo yako yanaenda vizuri, unapaswa kushtuka mapema. Wewe ni kama mtu anayevuka ng'ambo ya pili huku akivunja daraja na daraja hilo akitegemea arudi tena kulitumia. Utachemka bro. Mwisho wa siku utajikuta unaporomoka kabla hujafika unakotakiwa kufika. Uaminifu mzee. Uaminifu utaimarisha mtandao wako wa hali ya juu zaidi na utafafanua na utatafutwa kwa kuwa wewe utakuwa sehemu ya sababu ya mafanikio ya watu wengi na wengine wengi walikuwemo katika hao wengi wao. Kwa mfano, angalia namba ulizonazo kwenye simu yako ya mkononi. Je, ukitaka kumpigia simu dereva taksi majira ya usiku au hata muda wa kawaida, utatumia vigezo gani? Bila shaka uaminifu na ukweli vitatangulia zaidi. Kuwa mwaminifu na mkweli kwa kila mtu utakayefanya naye kazi, biashara au hata wakati mnafanya mambo ya kawaida kijamii, kunakupa nafasi kubwa ya kuwa chaguo la kwanza kwa watu wanapohitaji huduma, bidhaa au rasilimali ambayo unayo. Ukifuata kwa uhakika haya mambo matano ambayo nimekuelezea leo kwa ufupi, utakumbuka Mungu wako kwa jina, utakumbuka Mungu wako kwa kila jambo utakalofanikiwa kweli na kubaki na imani ya moyo. Amini katika kile unachokiamini na kifanyie utafiti kujiridhisha kabla ya hujajikubali kuyumbishwa kwa tamaa za haraka haraka, ili uwe sababu na kutosha, ili uwe na sababu za kutosha kukutana au kukubali jambo lolote. Nitakupa siri nyingine 5 wakati mwingine ili kukamilisha fungu la siri 10 kati ya siri nyingi za mafanikio. Ulikuwa nami Salum Simba, mhamasishaji wako vijana na katika masuala mazima ya ujasiriamali.